Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii adhimu ya kukutana hapa na kujumuika katika jambo hili la kheri, jambo la kukumbushana na kufahamishana juu ya misingi thabiti ya dini yetu. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu sintozipeleka rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume bora au mbora wa mitume, mwanadamu bora, na hatotokea mwanadamu bora kama mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Amani hizi zimfikie mtume wetu huyu, yeye kwanza kama yeye, wake zake, familia yake, masahaba na kila Muislamu popote duniani atakayekuwa tayari kuyaishi mafundisho yake sahihi mpaka siku anaondoka katika mgongo wa ardhi. Baada ya utangulizi huu, naomba nirudi meza kuu kidogo. Hapa meza kuu, ingawa waliopita wamekwisha watambulisha viongozi wetu, makada na maimamu wetu, wazee wetu walioko hapa, kwa ujumla tunatambua uwepo wenu na tunashukuru kuungana nasi katika na kuwa sehemu ya muhadhara wetu huu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, kwa sababu nadhani hii ndiyo inayotengeneza ile maana halisi kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, kwamba waumini siku zote huwa wao wanasaidiana katika mambo mema na mazuri, na hata siku moja haitotokea kwa muumini yoyote kushirikiana na watu waovu katika kuyafanikisha mambo mabaya na yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Hili haliwezi likatokea. Kwa muktadha huu, kwa kitendo hiki cha sisi kuungwa mkono na wazee wetu hawa, maimamu wetu hawa, wazazi wetu hawa, kwanza kabisa ni ishara tosha hawa ni waja wema. Lakini pia kitendo cha ninyi kina mama kuyaacha mambo yenu, shughuli zenu, harakati zenu kuja hapa, hiyo pia ni ishara kwamba na ninyi pia ni waja wema, kwa sababu ile taawun kati ya muumini na muumini katika jambo la kheri ndo kigezo kikuu kwamba huyu na huyu ni waja wema, kwa sababu ndani ya muda kama huu na nyakati kama hizi wapo waliokusanyika, lengo la mkusanyiko wao, lengo la kuwa kwao pamoja ni maasi na kuyafanikisha yale ambayo hayampendezi muumba wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunathamini sana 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 uwepo wenu na tunakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu kila la kheri. Lakini kubwa zaidi, msiishie hapa, muendeleze hulka hii ya kuunga mkono juhudi hizi kama ambavyo mmekuwa mkizifanya huko na mnafanya leo na kesho pia, tunaomba muendelee hivyo hivyo, na sisi kama vijana wenu hatutochoka. Na katika jambo lolote ambalo mnahisi linahitaji muongozo, mnahitaji kutupa muongozo, mnahitaji kutuweka sawa, vijana piteni hapa, huku bwana msiende, hebu ingieni huku kidogo, msisite. Sisi tuko tayari, tutapokea mapendekezo, tutapokea maoni na ushauri wenu kwetu sisi utakuwa ni msaada mkubwa. Baada ya kuyasema haya, Sema haya na bila ya kupoteza muda, naomba niingie kwenye maudhui yetu ya leo au mada yetu ya leo. Mashekhe zangu meza kuu hawa huku ni kina mama, na maudhui yetu ya leo itakuwa inawahusu sana wao. Maudhui hii inatambulika kwa jina la nafasi ya mwanamama katika jamii. Mimi kule Al-Azhar Sharif nimesomea utumishi wa umma na ustawi wa jamii. Hiki ndicho nilichokisomea katika chuo kikuu cha Al-Azhar. Ni chuo kikuu cha Kiislamu, na walhamdulillah, yeyote anayesomea pale atausoma tu Uislamu, lakini kwa mujibu wa kitivo chake. Kwa hiyo mimi kama mwanajamii nitausoma Uislamu, lakini ninapokuja kuufikisha Uislamu nitaufikisha kwa mandhuri na ufahamu wa ustawi wa jamii. Sawa sawa. Katika chuo kikuu cha Al-Azhar pale pia kuna wahandisi, mainjinia hawa. Huyu ni mhandisi, lakini pamoja na uhandisi wake atausoma Uislamu na atakaporudi ataufikisha Uislamu kwa njia hiyo hiyo ya handasa. Ndivyo ilivyo. Katika chuo kikuu cha Al-Azhar kuna waandishi wa habari, as-sahafa wal-i'lam. Tuna ndugu yetu ni mbobezi sana, anaitwa Twaha Kizuki. Nadhani bado yupo Cairo na anafanya kazi idhaa, anafanya kazi redio Cairo. Yule ni mwandishi wa habari. Pamoja kwamba ni mwandishi wa habari, anapoyazungumzia mambo ya dini ya Kiislamu anayazungumzia na kuyawasilisha kwa umma bimandhuri Islami. Kwa hiyo uwe mwandishi wa habari, uwe mwanajamii na ustawi wa umma, uwe daktari, uwe mhandisi, uwe vyovyote utakavyokuwa, linapofika jambo la kuufikisha Uislamu, basi utamwona muhusika anaufikisha Uislamu kwa mujibu wa kile alichokisomea. Kwa hiyo mimi leo nitaeleza nafasi ya mwanamke katika jamii kiujumla, lakini nitaeleza nafasi ya mwanamke katika Uislamu kiumakhsus kwa mujibu wa utumishi wa umma na ustawi wa jamii. Wapenzi kina mama, nadhani nyote mnamfahamu Waziri Dorothea Gwajima. Nadhani tunamfahamu vizuri, si ndio? Waziri huyu Dorothea Gwajima ni yupo katika Wizara ya Ustawi wa Jamii. Katika mawaziri nchi hii ambao wanakutana na heka heka kisawasawa ni pamoja na huyu Dorothea Gwajima. Na kwa nini anakutana na heka heka? Kwa sababu jamii zetu zimeharibika, mmomonyoko wa maadili unazidi kuporomoka siku hadi siku, watoto wetu wanazidi kuharibikiwa siku hadi siku. Miaka ya nyuma ilikuwa ni rahisi sana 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 kwa mzazi wa kike na mzazi wa kiume kuweka hofu zao kwa mtoto wao wa kike kwamba asije akaharibiwa. Dunia yetu ya sasa, awe mtoto wa kiume awe ni wa kike, wazazi roho ni juu juu. Sijui, nadhani hapa tuko sawa sawa, si ndio? Tumefika hatua hii kwa sababu misingi ya malezi katika jamii zetu imeporomoka. Na imeporomoka kivipi? Imeporomoka baada ya jamii husika kusahau au kumsahau mlezi wake mkuu ambaye ni mwanamama. Sisi kama Waislamu tuna sheria zetu. Sisi kama Waislamu tuna miongozo yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika nyakati zake za mwisho, ndo anakaribia kuondoka, aliwaambia masahaba, taraktum fikum amrain in tamassaktum bihima lan tadillu abada, nimekuacheni mambo mawili, ikiwa mtashikamana nayo sawasawa na mkayaishi haya kivitendo, kamwe hamtoyumbishwa wala kupotea.
Masahaba akamuuliza, ni mambo gani ya Rasulullah? Mtume akasema, kitabullahi wa sunnati, ninakuachieni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ninakuachieni maisha yangu mema, mifumo ya maisha ya Mtume. Kwa hiyo sisi ni Waislamu na hilo lazima tujivunie. Yaani unapokuwa Muislamu ni neema ambayo haina kipimo, lazima ujivunie wewe kuwa Muislamu. Sasa kinachoendelea sasa hivi tumejikuta tunatolewa katika misingi ya dini yetu na mihimili yake na kuanza kuingizwa katika mifumo mingine, ambayo hii mifumo sasa ndio inampelekea mwanamama kujisahau, inampelekea mwanamama kutofahamu nafasi yake. Lakini pia mifumo hii ni mifumo kandamizi. Ukiangalia kwa sura ya nje ni kama vile inakuinua, inakupa hadhi, lakini kiukweli kabisa hii ni mifumo inayokwenda kumpoteza mwanamama. Na baada ya mwanamama wa bidhat, mwanamama wa Kiislamu kupoteana na kujisahau, tayari jamii nzima imeyumba. Watoto wa kike hulka zao hazieleweki, watoto wa kiume hulka zao, maadili yao yamekuwa ya ajabu ajabu. Hatujui nani ni mwanamume, hatujui nani ni mwanamke. Basi vitu vimekuwa vya juu viko chini, vya chini viko juu. Alafu cha ajabu, sote tunashika vichwa tukimtafuta mchawi. Kwa nini tumefika hapa? Kwa nini hali imebadilika kwa kiasi hiki? Kumbe siri ni moja tu, yule mwanamama ambaye ndiyo Rabbatul Bait. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamina, kila sifa na himidi njema ni zake Mwenyezi Mungu, rabbil alamina, mlezi wa walimwengu na vyote vilivyomo. Mwenyezi Mungu ni rabbul alamin. Linapokuja swala la malezi ya nyumba na waliomo ndani ya nyumba, Mwenyezi Mungu alichukua nafasi ya haiba akamkabidhi mwanamama, akasema wewe ndio utakuwa rabbatul bait, mimi muumba wako ni rabbul alamin, ni mlezi wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Wewe mwanamke wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anakutambua kama rabbatul bait, mlezi na muangalizi wa nyumba za Kiislamu. Maal asaf, kwa masikitiko sasa, huyu mlezi ameingia mitini, ameyasahau majukumu yake. Kwa tuko hapa kuelezana kwa ufupi nafasi yako wewe kama mwanamama katika jamii, lakini nafasi yako wewe kama mwanamama katika Uislamu. Nitatoa mfano kidogo, na nadhani huu mfano wengi wetu tunaweza tukauelewa. Nadhani sote tunafahamu hivi vilabu viwili nchini, Simba na Yanga, si ndio? Tunavifahamu vizuri, sawa sawa. Vilabu vya Simba na Yanga vina wachezaji, wale wote wanaitwa wachezaji wa mpira, si ndio? Lakini wale wachezaji wa mpira ukiwaweka hapo mbele, pamoja kwamba wote wanaucheza mpira, lakini kila mmoja ana majukumu yake, wajibu wake na kazi zake awapo uwanjani. Yule anayevaa magloves mkononi anaitwa goalkeeper. Yeye kazi yake ni kukaa pale golini, hakikisha mpira hauingii ndani. Ukimchukua yule goalkeeper ukampeleka sehemu tofauti na ya kwake, sidhani kama lile goli litakuwa salama. Sijui tunafahamiana hapo? Kuna mchezaji kwenye hivi vilabu au hizi timu, ye kazi yake ni kufunga magoli. Mambo ya kuzuia mpira usiingie nyavuni hayajui na hawezi. Ukimchukua huyu mchezaji ukamweka pale golini, alafu ukasema maalim, hakikisha goli haliingii, mtafungwa magoli 100. Kwa nini? Kwa sababu mmemweka pahala ambapo sipo. Hali kadhalika katika Uislamu. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametuweka sote, kila mmoja na nafasi yake. Na alivyotuweka kila mmoja na nafasi yake, kila mmoja akampa majukumu yake, kazi na wajibu wake. Hivyo basi, mwanamama wa Kiislamu asipojijua yeye kwanza ni nani, kama ilivyo katika hivi vilabu, Kila mchezaji anatakiwa ajue kwamba mimi ni goalkeeper, mimi wajibu wangu na kazi yangu ni kuzuia mpira kutokuingia. Hali kadhalika kwa mwanamama. Mwanamama asipojitambua yeye ni nani, jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamama asipoitambua nafasi yake katika dini, jambo la pili. Jambo la tatu, mwanamama asipotambua wajibu wake ni nini, ni rahisi sana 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 mwanamama huyu kupoteana. Na akipoteana, kama ambavyo katika hii timu ya mpira goalkeeper akijipeleka sehemu ambayo sio magoli yataingia, hali kadhalika mwanamama akitoka katika nafasi yake akajipeleka nafasi ambayo si yake, huku nyuma huwa anaacha madhara makubwa, na haya madhara ndo matokeo yake ndo haya ambayo tunayoyaona. Kwa utangulizi huu, maudhui yetu itakwenda kueleza walau kwa ufupi nafasi ya mwanamama katika jamii yetu, lakini pia nafasi ya kina mama katika Uislamu. Napenda nianze na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, aljannatu tahta aqdamil ummahat. Kina mama, naomba hapa mnisikilize kwa umakini kweli kweli, kwa sababu ninaokuja kuyaeleza mbele utaelewa kama hiki kipande au hiki kipengele utakielewa. Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo ya Mwenyezi Mungu iko chini ya nyayo za kina mama. Pepo, peponi huko tunasikia kuna jannatu firdaus, sijui kuna pepo za aina mbalimbali zenye mito ya asali na maziwa. Mtume anasema hizi pepo zote hizi ziko chini ya miguu ya kina mama. Hii ni tafsiri ya kiujumla jamala ya hii hadithi. Lakini sasa leo hii hadithi mimi naomba ni tafsiri kwa muktadha wa ustawi wa jamii. Unajua hii hadithi tukiangalia juu juu tunaweza tukaelewa tu kwamba pepo iko chini ya miguu ya kina mama. Hivi ukiangalia miguuni kwako unaona kuna pepo au unaona kuna viashiria vya pepo? Jibu ni hapana, si ndio? Mimi nikiangalia kwenye miguu yenu sioni pepo wala sioni viashiria vya pepo. Lakini ikiwa mimi kwa macho yangu haya nikiangalia miguuni kwenu sioni pepo wala sioni viashiria vya pepo, Mtume anaposema kwamba pepo iko chini ya miguu ya kina mama au pepo inapatikana katika miguu ya kina mama, Mtume ana maana gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa mambo matano ambayo mambo hayo hakuna mtume yoyote, hakuna nabii yeyote aliyewahi kupewa mambo hayo. Yanaitwa khususiyati nabii. Hayo mambo alipewa mtume tu, yani ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hayo mambo matano, jambo moja, mtume amepewa kitu kinachoitwa Jawami'ul Kalim. Jawami'ul Kalim maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu alimpa uwezo mtume wa kusema maneno machache mafupi madogo kweli kweli, lakini walahu maana kabir. Hayo maneno tukiyaweka chini na kuyaanza kuyafafanua ya maana kubwa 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 sana. Kwa hiyo mtume huyu anapokuja kutuambia kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu inapatikana miguuni kwa akina mama zetu, ili neno tusilichukulie kikawaida kawaida. Kuna kitu hapa mtume anachotuambia. Kwa ili tukifahamu, inatakiwa tuwe hadhir, tuweke masikio yetu hadhir, tuziweke nyoyo zetu hadhir, ili kufahamu nini anachokikusudia mtume. Sasa katika hadithi hii mimi nataka nieleze kwa mujibu wa ustawi wa jamii. Hadithi hii mtume alikuwa anakusudia nini? Kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo inapatikana chini ya miguu ya mama zetu, ya kina mama. Mtume ana maana gani? Sasa Kabla sijaanza kuifafanua hii hadithi, napendelea nianze kwa kueleza maana ya neno aljanna, pepo. Pepo ni nini? Au kama kuna yeyote huko anayefahamu pepo ni nini, tafadhali anaweza akasimama akatueleza. Pepo ni nini? Aljanna. Sisi Waislamu tunafanya ibada mbalimbali, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu tukitarajia kwamba Mwenyezi Mungu atatupeleka peponi. Hii pepo ni nini? Na Mtume anaposema pepo iko chini ya miguu ya mama zetu, Mtume anakusudia nini? Sasa katika lugha ya Kiarabu, pepo hii, neno aljanna ambalo Kiswahili chake ni pepo, lina maana kadha wa kadha, lina maana nyingi sana, nyingi sana. Mimi nataka nieleze chache au kadhaa tu miongoni mwa hizo ambazo naona ndizo zinazoendana na muktadha wetu au maudhui yetu ya leo. Pepo maana yake ya kwanza ni adaru naim fil akhirah, ni nyumba ya milele huko akhera mbinguni, ambayo ni malipo ya mja mwema baada ya kuyaishi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuyaepuka makatazo yake. Mwenyezi Mungu anamlipa huyu mja pepo. Hii ni maana ya kwanza ya pepo. Daru naimi fil akhirah ni nyumba ya milele, watakaoingia humo ndani wataishi humo milele, kama Mwenyezi Mungu anavyosema khalidina fiha abadan. Watakaoingia peponi ni maisha ambayo yana mwanzo hayana mwisho. Hii ni maana ya kwanza ya neno pepo. Maana ya pili ya neno pepo, aljanna, maana yake ya pili ni albustan alkathiri alashjar, ni bustani yoyote yenye miti na mimea mizuri. Haijalishi iwe ni bustani yako hapa shuleni kama kuna bustani au kokote, bustani yoyote pahala popote inaweza ikaitwa aljanna. Maana ya pili hiyo. Maana ya tatu ya pepo ni asitru walwiqaya, ni hifadhi, kitu kinachomuhifadhi mtu na kitu kinaweza kikaitwa aljanna. Na ndio maana katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asaumu junna. Hii maana ya neno hapa sio pepo, ni kinga, kwamba funga ni kinga inayomkinga muumini kuyaendea maovu na machafu. Kwa hiyo neno lililotumika hapa la janna sio kwa maana ya pepo kwamba funga ni pepo, hapana. Maana yake hii asaum ni asitru walwiqaya. Sawa sawa. Kwa hiyo mpaka hapa tumefahamu kwamba neno aljanna lina maana kuu tatu. Mtume anasema aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo inapatikana chini ya miguu ya kina mama, si ndio? Ili neno aljanna ndo tunalitafsiri hapa, lina maana gani? Tumeona kwamba neno aljanna lina maana kuu tatu. Maana ya kwanza, narejea kwa wale ambao wameingia. Maana ya kwanza, neno aljanna maana yake ni nyumba ya milele huko akhera. Mwenyezi Mungu atawalipa waja wake wema, na tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa hawa waja wema watakaolipwa pepo. Hii ni maana ya kwanza ya neno aljanna. Maana ya pili ya neno hili aljanna ni bustani yoyote ile. Tukienda ikulu ya nchi yetu pale Mazizini alipo mama yetu Samia Suluhu Hassan, pale kuna mabustani kweli kweli pale. Kwa wale waliobahatika kuingia ikulu nadhani watakuwa ni mashuhuda. Kuna mabustani kweli kweli. Yale mabustani yanaitwa aljanna kwa maana ya pili. Kwa hiyo kama nyumbani kwako una bustani lako zuri, kama hapa shuleni kwetu tuna kijibustani chetu kizuri, kama mtu ameamua kulima miti yake vizuri, ukienda hifadhi ya taifa ya Serengeti, ya Arusha, Manyara na kwengineko kuna miti mingi. Ile hifadhi pia inaweza ikaitwa kwa jina la aljanna. Lakini tafsiri na maana ya mwisho kwa muktadha wa mada yetu ya leo kwamba neno aljanna lina maana ya kinga au stara, kwamba kitu chochote kitakachoweza kumstiri na kumkinga mja na jambo lolote, hicho pia kinaweza kikaitwa aljanna, kama ambavyo Mtume alivyosema katika hadithi, aswaumu junna, kwamba funga ni stara na kinga inayomkinga muumini Muislamu na mambo yote maovu na machafu. Nadhani mpaka hapo tumekwisha fahamu nini maana ya pepo. Sasa baada ya kuyafahamu haya, tukirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, kwamba pepo inapatikana chini ya miguu ya akina mama. Nadhani hapa kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia pia. Tuna maana zetu tatu za pepo. Maana ya kwanza ni nyumba ya milele akhera. Maana ya pili ya pepo ni bustani yenye miti na maua mazuri. Maana ya tatu ni kinga. Linaweza likaje swali hili, neno pepo linaweza likabeba maana nyingine tofauti na maana hizi? Jibu ni ndio. Pepo linaweza likabeba maana tofauti na maana hizi tatu. Ni zipi hizo? Kuna hizi hapa zifuatazo. Moja, qad tutlaq kilmatul janna bimaana an-najah. Neno pepo linaweza likatumika kwa maana ya ufaulu na mafanikio. Neno pepo linaweza likatumika kwa maana ya ufaulu na mafanikio. Mwenyezi Mungu anasema inna balawnahum kama balawna ashaba. Hii janna ya hapa sio ya peponi, ni ya kimafanikio. Kwa hiyo neno pepo linaweza kuwa lina maana nyinginezo. Kama zipi? Ni naongezea sasa, linaweza likabeba maana ya ufaulu na mafanikio, an-najah. Lakini pia ukiachilia neno pepo kuwa na maana ya ufaulu na mafanikio, neno pepo pia linaweza likabeba maana ya atanmia wa taqaddum. Neno pepo linaweza likabeba maana ya ustawi na maendeleo. Neno pepo linaweza likabeba maana ya ustawi na maendeleo. Sio siri kwamba yeyote atakayeingia peponi huyu amefaulu hajafaulu. Narudia tena kina mama, ikitokea mu'min, na tuombewe hivyo, ameingia peponi, Mwenyezi Mungu amemzawadia zawadi, ingia peponi, huyu ni katika waja waliofaulu au waliofeli? Tamam. Kwa maana hii pepo inabeba pia maana ya ufaulu. Kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wakifanya biashara zao aidha wafeli, waingie hasara, lakini kuna watu ambao wakifanya biashara zao hasara wao wanakuwa hawapati, wanapata faida, maendeleo na ustawi, si ndio? Na sidhani kama kuna biashara ambayo ni bora kuliko biashara ya mja na Mola wake. Mwenyezi Mungu anakuletea bidhaa zake, anakuletea ibada ya sala tano, anakwambia kuna bidhaa nyingine hii inunue. Ipi hiyo? Funga saumu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anakwambia kuna bidhaa nyingine nzuri sana hii, ichukue hiyo. Ipi hiyo? Wewe una uwezo, nenda hija. Kuna bidhaa nyingi na nyingi na nyingi. Sawa sawa. Huyu mu'min anaamua kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Hivi unadhani biashara na Mwenyezi Mungu inakuingia hasara? Hakuna kuingia hasara katika biashara kati yako wewe na muumba wako. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake yeyote atakayeingia mkataba na muumba wake wa Kufanya biashara. Mwenyezi Mungu anakuuzia bidhaa na wewe unakwenda kuziuza hizo bidhaa. Mwenyezi Mungu anakuletea bidhaa ya sala tano, unaipokea, unaichapa sala tano, safi kabisa. Mwenyezi Mungu anakuletea bidhaa ya hija, una uwezo, unakwenda. Mwenyezi Mungu anakuletea bidhaa ya kutokumshirikisha na jambo lolote, ukafanya hivyo. Hapa hakuna kuingia hasara hapa. Hapa ni faida, maendeleo pamoja na ustawi. Hiyo faida utakayoipata, hayo maendeleo utakayoyapata, huo ustawi utakaopata unatokana na nini? Unatokana na haya mambo mema ambayo uliyoyafanya, ambapo yote haya utayapata baada ya kuingia peponi. Kwa maana hii pepo inaweza ikabeba maana ya faida, maendeleo pamoja na ustawi. Neno pepo. Turudi sasa katika hadithi ya Mtume, baada ya kuwa tumeshaziona hizi maana zote hizi, kwamba kumbe neno pepo moja ya maana zake ni ufaulu. Ala, tamam. Tunachukua maana hii ya pepo tunaiweka pembeni, lakini pia tumeona kwamba neno pepo lina maana ya faida, neno pepo lina maana ya atakadum, maendeleo. Lakini pia tumeona neno pepo kumbe lina maana ya atanmia, ustawi bora. Aha. Sasa Mtume anaposema aljannatu tahta aqdamil ummahat, kwamba pepo inapatikana chini ya miguu ya kina mama. Kwa nini hii pepo tusiichukue na tukaitafsiri katika maana hizi tatu? Maana ya kwanza, Mtume anatuambia hivi, mwanadamu yoyote anayehitaji pepo, Daru Naim, nyumba ya milele mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlango na ufunguo wa yeye kuifikia huko upo kwa mwanamama. Maana ya kwanza. Maana ya pili, aljannatu tahta aqdami lummahat. Tumekubaliana kwamba moja ya maana ya neno pepo ni pamoja na annajah, kufaulu, si ndio? Tamam. Ikiwa mwanadamu yeyote anautaka ufaulu kuanzia hapa duniani na akhera, kwa maana anayataka mafanikio. Wewe unataka maisha mazuri, ndio. Unataka maisha mema, ndio. Unataka kila kilichokuwa kizuri, ndio. Mtume anakuambia ufunguo wa yote hayo anao mwanamama. Sijui tunaanza kuielewelewa hadithi kidogo, eh? Na sio kwamba Mtume alivyosema pepo iko miguuni mwako uende chumbani uanze kuitafuta iko wapi, mbona sio? Hapana, sio hivyo. Tumekubaliana kwamba ukiachilia kwamba neno pepo lina maana ya ufaulu na vitu kama hivyo, tumeelewana hapa na tumeelezana kwamba kumbe neno pepo lina maana ya faida, kumbe neno pepo lina maana ya atakadum, maana yake maendeleo. Kumbe neno pepo lina maana ya atanmia, ustawi bora. Kwa hiyo kumbe Mtume anaposema kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya miguu ya mama zetu, kumbe Mtume anachokikusudia kwa maana ya tatu kwamba kwa yeyote anayetaka faida ya jambo lolote, liwe la dini, la kidunia na akhera yake, ili faida yake aipate kisawasawa, akutane na kina mama. Sijui tunaelewana vizuri? Tafsiri ya tano ya neno aljanna ni pamoja na ataqaddum, maendeleo. Na hapa ndipo wenzetu wa kimagharibi walipoijua hii hadithi wakaitafsiri wakaishi mpaka kesho, hatuwezi tukawafikia unless otherwise, kama kina mama wataelewa nafasi na haiba yao waliopewa na dini yetu. Tafsiri ya tano ya neno aljanna ni pamoja na ataqaddum, development, maendeleo. Mtume anaposema aljannatu tahta aqdamil ummahat, anakusudia maendeleo ya mtu yeyote, maendeleo ya familia yoyote, Maendeleo ya kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa, ukanda, nchi na dunia, maendeleo yoyote yale hayapatikani mpaka uwepo wa mwanamama uthibiti hapo. Sijui tunaelewana vizuri? Hakuna maendeleo katika familia atakayopatikana ikiwa baba ni mtu wa kujiisolate, wa kujipeleka kivyake vyake, kipekee pekee. Baba yoyote atakayefeli katika kumshirikisha mwanamama katika majambo, hiyo familia haina kufaulu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamama ndiye kinara wa maendeleo, sio mimi, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa akitokea mtu akajifanya yeye ndiyo sunni sana, anaujua Uislamu kweli kweli huyu. Akitokea mtu yeye ndiyo anasema mimi ndo nauelewa kweli kweli, hapana, Uislamu naujua mimi, mwanamama asikae hapa, peleka kule. Tumwambie Mtume hasemi hivyo. Tumwambie Mtume hasemi hivyo. Kama wewe unawafuata mitume wa Banu Israila sawa, lakini kama unamfuata Muhammad bin Abdullah, huyu Muhammad hajatuambia hivyo. Anachotuambia ni kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, mafanikio kwa maana ya neno aljanna linabeba maana ya maendeleo, ataqaddum. Maendeleo yoyote ili yapatikane ni lazima mwanamama ashirikishwe na awe sehemu ya kuendea maendeleo hayo, kuanzia katika kuyafikiria, kuyapanga na kuyatekeleza. Maana ya sita na ya mwisho ya neno aljanna ni atanmia, ustawi. Mnaweza mkaendelea lakini mkajikuta hamna ustawi bora. Sijui tunaelewana vizuri. Nchi za magharibi, Marekani, Uingereza, huko Ujerumani na kwingineko, wale wameendelea lakini hawana ustawi bora. Sijui tunaelewana vizuri. Wana kila kitu lakini ustawi, ile atanmia haipo, ustawi bora. Na ustawi unaokusudiwa hapa ni matokeo bora ya watu kuyatekeleza yote haya kwa kufata misingi ya dini, alafu matokeo yakapatikana kwa kupitia mirija ile ile ya kidini. Kwa hiyo tukisema kwamba kumbe neno aljanna, neno pepo, maana yake pia ni pamoja na ustawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotuambia kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, hakusudii tu kwamba ni hiyo pepo ya huko. Anachokikusudia pia Mtume hapa, ustawi wowote wa jamii yoyote wa mtu yeyote, ili upatikane lazima ushirikishwaji wa mwanamama uwepo. Tuirejee sasa hadithi. Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahat. Mtume anasema mafanikio, maendeleo, ustawi na matokeo mema kuanzia ngazi ya mtu mmoja, familia, kata, tarafa, mkoa, wilaya, nchi na dunia nzima, ili upatikane lazima mwanamama afanye nini? Ashiriki, awe ni sehemu ya maendeleo hayo. Maal asaf, kwa masikitiko makubwa makubwa, mwanamama wa Kiislamu leo amedanganywa. Mwanamama wa Kiislamu leo ametezwa nguvu. Mwanamama wa Kiislamu leo ametengwa, kwamba wewe kazi yako msubiri tu mumeo akifika, pika chakula, weka maji bafuni, nyosha nguo, lisha watoto, kazi yako imeisha, salamu alaikum. Haya si mambo ambayo Uislamu unayategemea kutoka kwako. Kama kuna mwanamama alijua tu kwamba mimi kazi yangu katika hii dini ya Kiislamu baada ya kumaliza kuswali ni kumsubiri huyo mume arudi, akifika hapo nyumbani Mzee vipi, una njaa? Nina njaa. Chakula hicho hapo, kula. Vipi, maji ya kuoga yale pale, kakoge. Unataka kutoka, nguo ni kunyooshee. Watoto wanaumwa sijui. Hayo si mambo ambayo Uislamu unayategemea kutoka kwako. Uislamu una mategemeo na matarajio makubwa sana kwa mwanamama wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Uislamu hauwezi ukapiga hatua moja kutoka hapa ulipo kwenda mbele bila ya wewe kuwepo. Maana yake ni nini? Kila linapotokea changamoto ya Uislamu kutokupiga hatua, msababishaji mkubwa ni wewe. Wewe mwanamama, sio sisi kwanza. Ni wewe. Kwa maana nyingine, Uislamu unataka kumuona mwanamama katika nyanja zote, na sio kwenye kupika, na sio kwenye kunyoosha nguo, na sio katika kuwaogesha watoto. In fact, haya mambo ya kupika, mambo sijui ya kuogesha watoto, mambo sijui ya kunyoosha nguo, katika ndoa tulivyosoma sisi huko, tulivyosoma katika fiqhu zawaji wa ahkami al-usra, ndoa imegawanyika, imegawa majukumu katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, kuna majukumu ya wanandoa yanayoitwa huquq wa wajibat mushtaraka. Mimi nimeoa na wewe umeolewa, kila mmoja wetu hapa ana haki na wajibu kwa mwenzake. Majukumu shirikishi. Katika hayo majukumu shirikishi, kina mama ndo kipengele cha kupika kinaingia. Jukumu la kupika ni la kwako na ni la mume wako as well. Sijui tunaelewana vizuri? Ili kuna zile stori zetu kwamba baba akipika kapigwa limbwata, ni uongo. Ni uongo. Baba anayemsaidia mumewe kupika, huyu anatekeleza majukumu shirikishi yaliyowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mnafahamu kwamba Mtume aliwahi kumpelekea mama yetu Aisha radhiyallahu anha maji ya kukoga bafuni? Mnaangaliana eh? Ni kweli. Ni kweli. Kipengele cha kwanza ni majukumu shirikishi. Kwa hiyo kama nilivyosema, haya mambo ya kupika, kukosha vyombo, sijui kuandaa watoto na kusudia kiskuli na vitu kama hivyo, haya ni majukumu shirikishi, yoyote kati ya hawa wawili afanye. Lakini maal asaf, baadhi yetu tunavyoishi, sawa, baba umetoka nje kutafuta riski za watoto na familia, umerudi nyumbani, unaona kabisa mkeo amechoka, amechoka tena amechoka kweli kweli. Lakini huyu mzee anarudi anajiweka pale, bado anamdimandi huyu aliyechoka arudi tena hapa kuendelea kutoa service, wakati ukiangalia mazingira yalivyo, huyu ndo kidogo anatakiwa apewe pole. Jamani, mimi nazungumza haya kwa experience. Nimeoa na ndoa yangu inaenda mwaka wa 9 na mke wangu ni daktari hospitali ya Muhimbili. Nafahamu haya, nayafahamu. Yaani kuna kipindi yeye anatoka kazini na mimi ninatoka kazini, tunakutana, lakini nikimwangalia mwenzangu namuona huyu yuko maji. Yaani mimi najiona kabisa kidogo nina kiuafadhali, huyu yuko hoi. Katika hali kama hii bado tuniendelee kushupaza mishipa ya shingo kwamba nioshwe miguu? Kweli ndio Uislamu? Haya mambo ya kunyoosha nguo za mzee, haya ni majukumu shirikishi. Uislamu unasema amili nasa bima tuhibbu an yuamiluk, ishi na wenzako, wafanyie wenzako yaliyokuwa mema, yale ambayo wewe unataka ufanyiwe. Kama ambavyo huyu baba anataka aoshwe miguu, kwani wewe hutaki kuoshwa miguu? Mmeona sasa inavyokuwa eh?
Kama ambavyo huyu baba anataka anyooshewe nguo, wewe hutaki kunyooshewa nguo? Kuna mmoja akasema haswa. Kwa maana yake jambo lolote ambalo wewe unapenda ufanyiwe na mwenzako, fahamu kuwa kwa tayari Uislamu umekukalifisha wewe pia umfanyie na huyo. Sasa changamoto ilivyo, mwanamama wa Kiislamu ametafutiwa kipembe fulani, alafu amewekwa pale, alafu anakandamizwa pale na akiaminishwa kwamba kumnyoshea mzee nguo, kumpikia mzee chakula, sijui kuogesha watoto, haya ndiyo majukumu yako katika dini yako. Si kweli, si kweli. Uislamu una mategemeo makubwa sana, na ndio maana Mtume akasema aljannatu tahta aqdami lummahat, kwamba pepo hiyo ya Mwenyezi Mungu, ukiachilia hiyo, mafanikio yoyote, maendeleo yoyote, ustawi wowote hauwezi ukapatikana isipokuwa tu pale mwanamama atakaposhirikishwa na kuyaishi hayo. Sasa swali linarudi kwetu, ni mambo gani ya kimaendeleo kuanzia ngazi yako wewe binafsi na familia yako ndani, kuanzia ngazi ya familia, wewe na baba yako, wewe na mama yako. Na maal asaf, kuna baadhi ya wazee wao hata ile kuwekeza kwa watoto wao kielimu, kwamba huyu mwanangu wa kike huyu, mimi nikimwangalia naona huyu mwanangu ana potential kubwa sana ya kuja kuwa daktari, au mimi nataka niwekeze kwa huyu mwanangu aje kuwa mhandisi, nataka niwekeze kwa. Kuna wazee mambo akwambia hivi ni vitu upotovu huu, si kweli. Hebu tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo. Mtume mke wake wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Radhiyallahu anha, Bibi Khadija, si ndio? Bibi Khadija alikuwa anacheza vikoba au alikuwa anatoa mikopo ya vikoba? Alikuwa anafanyaje? Yeye ndo alikuwa anacheza au anatoa? Yeye ndo alikuwa anatoa. Bibi Khadija alikuwa ni tycoon pale katika mji wa Maka. Katika dunia yetu ya leo tunaweza tukasema alikuwa ni trilionea. Matajiri wote wa mji wa Maka, watu maarufu kutoka katika Diwalul Khalij na huko Shibu Jazirat al-Arabia, walikuwa wanataka kumuoa kwa utajiri na mali zake. Swali la kujiuliza, kwa nini Mtume mwanzo wa Uislamu hakutaka kwenda kumuoa mwanamke ambaye si tajiri? Wapo kina baba kianza tu kuona mke wake anaanza kushikashika 5,000 5,000, 10,000, 10,000, 50,000, unafanya nini? Mambo kuanzia leo tena. Hapana. Uislamu una matarajio makubwa kumuona mwanamama wa Kiislamu ananyanyuka kiuchumi, ananyanyua familia yake kiuchumi na analeta mageuzi na mapinduzi makubwa ya kiuchumi, kwa sababu moja wake za Mtume alikuwa ni bilionea. Mtume alikuwa ni fakiri, hana kitu, lakini alimuoa tajiri. Kwa hiyo kama kigezo cha mwanamama leo wa Kiislamu kutokumiliki fedha kingelikuwa ni haramu au ni shibhu haramu, Mtume asingemfuata Bibi Khadija. Lakini hiyo dini yenyewe ya Mwenyezi Mungu ili isonge mbele, Mwenyezi Mungu anasema hivi, wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu ameanza na nini? Ameanza na nini? Bi amwalikum. Tafuteni ridhaa za Mwenyezi Mungu kwa kuzitumia fedha zenu mlizonazo, mashamba yenu mlionayo, baada ya hapo na nafsi zenu. Haya, wewe huna kitu, unapeleka nini? Nguzo za Uislamu ni tano. Katika hizo nguzo tano, mojawapo inamrequire Muislamu awe ni tajiri. Ni ipi hiyo? Ya hija, si ndio? Haya, ndo hatutaki sasa kujikwamua kiuchumi. Hija tunaendaje?
Yaani kuna vitu vingi sisi kama Waislamu tunavicomplicate. Kwa maana nyingine sasa, mwanamama anawajibika kushiriki katika kujiletea mapinduzi ya kiuchumi yeye kwanza kama yeye. Maana yake ukitoka hapa kuanzia leo lazima urudi nyumbani ukae chini ujifanyie self assessment, ujifanyie tathmini mwenyewe kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, Mwenyezi Mungu akinipa uhai hapa, nimefanya mambo yangu yote. Mwezi wa 12 nimemsaidia baba kule nyumbani, nimemsaidia mama, nimewasaidia ndugu jamaa na rafiki zangu, wanangu, mume wangu naye pia nimempa support na vitu kama hivyo, mambo yamekwenda. Mwezi wa 12 umefika, mimi hapa kule benki au kwenye vikoba vyangu nina milioni ngapi ambazo naweza nikasema hizi ndizo nitakazoanza nazo mwaka. Je, tunafunga na faida za kifedha au tunafunga miaka na madeni? Kama tunafunga miaka na faida za kifedha, maana yake mzunguko na uzalishaji wa kifedha umekuwa katika jamii zetu. Kama umekuwa, tunajiona wapi baada ya miaka mingapi? Tuchukulie mfano, kila mwanamama hapa ameyafanya mambo yake yote, each and everything, kila kwa siku umefanya mambo yako yote, unakwenda kulala una 10,000 mezani. Yaani 10,000 kama ni kusaidia nyumbani, kwa sababu kuna kipindi siku zingine baba mambo yanakuwa hayajakaa sawa, una cover. Sawa sawa. Umefanya yako yote, unalala na 10,000. Ukienda kitandani unakwenda na 10,000. Kwa siku 30 una 300,000. Maana yake hii 300,000 ni nje na matumizi yako ya kawaida. Yaani umeshatumia expenditure yako yote umeimaliza, unakwenda kulala na 10,000. Tuko wangapi humu ndani? Mimi nikiangalia kiharaka haraka nadhani hata 100 tunaweza tukafika, si ndio? Aya, 300,000 mara 100 tuna bei gani? Tumeyafanya hayo, hatujaweza kwenda serikalini na kuomba vibali vya kufungua kuanzishwa kwa kituo cha ulezi wa watoto mayatima mtaani kwetu. Hatujaweza. Linawezekana ikiwa tuna uwezo wa kufikia hivyo kiuchumi. Sisi kama wakina mama hatujaweza kuanzisha madrasa hapa ya kufanya tahfidhi al-Qur'ani na hilo likaenda, tunaweza. Sisi kama wakina mama mkiliweza hilo vizuri, mnashindwa kweli kukusanya michango yenu kama hilo linawezekana, kusema tunataka tuanzishe dispensary yetu ya Kiislamu, umo ndani wawe ni manesi wa Kiislamu na madaktari wa Kiislamu. Ikiwa kila mmoja hapa kila mwisho wa mwezi analala na 300,000, hii 300,000 haiwezi kafikiwa kama huyu mwanamama atatengwa, kama huyu mwanamama ataenguliwa, kama huyu mwanamama atatenzwa nguvu na kuaminishwa kwamba hizi sio kazi zako, kaa mbali. Haya yatawezekana kama huyu mwanamama atashirikishwa, akawekewa misingi na miongozo mizuri ya yeye kutekeleza wajibu na kazi zake. Kwa hiyo nikirudi katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anaposema aljannatu tahta aqdami al-ummahat, Mtume kina mama, Mtume hakusudii tu hiyo pepo ya huko, bali Mtume anakusudia haya ambayo nimeyataja hapa. Jambo lingine la kuangalia katika hii hadithi, kwa nini Mtume akafungamanisha neno aljanna na aqdam? Katika mwili wako sisi wanadamu tuna viungo vingi, tuna macho, tuna masikio, tuna pua, tuna mikono, tuna kichwa, tuna miguu. Kwa nini Mtume akasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, kwamba pepo inapatikana katika nyayo za kina mama? Kwa nini Mtume afungamanishe pepo na nyayo zenu? Swali la kujiuliza, kuna mtu anaweza akatembea kwa mikono? Hapana. Kuna mtu anaweza akatembea kwa macho? Hapana, hayupo. Kama ni kutembea, tunatembea kwa nini? Kwa miguu. Anachokikusudia Mtume, lolote mnalotaka kuliendea, sawa sawa, Lolote mnalotaka kuliendea, kulifikia, kwa sababu miguu ndo kila kitu. Nikirudi katika mfano wangu wa mpira wa miguu, Simba na Yanga, mpira umewekwa pale, mchezaji ataukimbia ule mpira kwa mikono? Ni kwa miguu. Akitaka kufunga goli, atafunga goli kwa mikono, anaweza akafungwa, lakini litakataliwa. Anatakiwa afunge kwa nini? Kwa miguu. Kwa hiyo Mtume anaposema aljannatu tahta aqdamil ummahat, anachokikusudia hapa Mtume kina mama kwamba maendeleo yoyote, jambo lolote mnalotaka kulifanya, jambo lolote mnalotaka kuliendea, jambo lolote mnalotaka kulitekeleza, fahamuni, tumieni akina mama katika kuliendea jambo hilo, mtafanikiwa. Kinyume na hapo hakuna. Swali kwa kina mama, swali kwa kina baba. Mtume ameshatuambia jambo lolote tukitaka kulifikia la kimaendeleo, jambo lolote tukitaka kulifikia lenye ufaulu na mafanikio makubwa, jambo lolote tukitaka kulifikia kwa ajili ya ustawi wetu bora, Mtume anasema tuwatumie kina mama. Yaani mwanamama ile miguu yake ndio ikae mbele, yeye ndio atuongoze njia, atupe mpango kazi, tusonge mbele. Mtume huyu. Swali kwa kina mama, swali kwa kina baba. Ikiwa Mtume ametuelekeza tuwatumie kina mama katika mambo haya, kina mama, hivi nyinyi mkijiangalia mnajiona kweli mnatumiwa vile ipasavyo katika kuyaendea maendeleo, ustawi pamoja na mafanikio? Sijasikia mmesema hapana. Swali kwa kina baba na mimi nikiwemo. Hivi tunadhani kabisa kabisa kwamba kina mama tunawatumia ipasavyo katika nyanja za kimaendeleo, ustawi na mafanikio yetu kuanzia kidunia na akhera? Jibu ni hapana. Kwa nini ni hapana? Kwa sababu hapa ndipo nguvu ya umma wa Kiislamu ilipo, na hapo ndipo vita baridi inayopigwa na hawa Mayahudi na Manaswara inapotumika. Tumetezwa nguvu sote, kina mama mmetezwa nguvu, na sisi kina baba tumetezwa nguvu na Mayahudi na Manaswara, kwa sababu wanafahamu kabisa huyu mwanamama wa Kiislamu akijifahamu yeye ni nani, akaingia katika nyanja mbalimbali za uzalishaji na kuleta maendeleo chanya katika familia yake, watu wake, jamii yake na nchi yake, hao Waislamu hatuwashiki tena. Hilo wanalijua. Once it happens, mwanamama wa Kiislamu akajitambua, mimi ni nani, mimi ni nani, na ninategemewa na Waislamu kuzalisha nini kwa ajili ya kuleta maendeleo chanya kutokea ngazi, kuanzia ngazi ya familia yangu, wazazi wangu, wadogo zangu, dada, kaka, binamu, mashangazi zangu, marafiki, mume, watoto na jamii nzima kiujumla. Huyu mwanamama akijitambua na akaingia mzigoni kisawasawa, hawa Waislamu hatuwashiki. Sasa ili tuwashike tufanyeje? Twende hapa katikati tuvunje ile nguvu yao. Nguvu ya Uislamu ipo kwa akina mama. Nguvu ya Uislamu ipo kwa akina mama. Ngoja nikupeni mifano kidogo. Mfano wa kwanza ni ule ambao niliotaja mwanzo hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa Bibi Khadija, tajiri, mke wake wa kwanza, tajiri kabisa. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Mtume amekwisha pata wahi kule katika milima ya Jabal Hira. Mtu wa kwanza Mtume kumkimbilia alikuwa ni nani? Nani? Akamwambiaje? Zamiluni, zamiluni, zamiluni. Mtume alikwenda kutafuta stara, aliyekwenda kutafuta tulizo la nafsi yake, akili, kwa mwanamama. Pili, dini yetu imeanza, hatujui. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, si ndio?
Msidhani kwamba wale wanaokufa wakipigania neno la Mwenyezi Mungu kwamba huko waliko huko ni wafu. Mwenyezi Mungu hapana. Yeyote aliyekufa shahidi huko makaburini huko, wale wanakuwa si wafu. Mungu anasema bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako hai kabisa wale na wanakula mema ya Mola wao aliyowaandalia huko. Muislamu wa kwanza kufa kwa ajili ya dini yake ni nani? Mwanaume, mwanamke? Si tunamfahamu jamani? Mama yake Yasir radhiallahu anhu, shahidi wa kwanza katika vita vya Uhud na vita vya Khandaq. Makafiri wametoka Madina wanakwenda kuwashambulia Waislamu. Mtume anawaamrisha Waislamu, tokeni hapa, twendeni mbali kidogo, kwa sababu wakituvamia hapa wataua watoto wetu, wataua wazee wetu, na hivi vitu si vyema. Wale makafiri wanawafata kule, Waislamu wanapigwa na idadi kubwa ya Waislamu wanapata majeraha. Madaktari walikuwa wakiwatibu wale wanaume wa Kiislamu majeraha yao walikuwa wanaume wanawake. Sasa mbona mmejiacha nyuma? Mmeachwa. Kuna sura mbili hapa. Sura ya kwanza kweli mmeachwa nyuma, lakini sura ya pili na ninyi pia mmejiacha nyuma. Inaweza ikatokea uko ndani ya daladala, kondakta akakushusha katika kituo ambacho sio sahihi, inamaanisha ndio endelee kukaa hapo hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema kwamba aljannatu tahta aqdami al-ummahat, hii inakuwa na maana kubwa, na miongoni mwa maana hizo kwamba Uislamu umewekeza sana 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 kwa kina mama, lakini kama haitoshi, Uislamu una matarajio makubwa na una mategemeo makubwa kutoka kwa kila mwanamama wa Kiislamu. Na kama nilivyotangulia kusema, wenzetu Mayahudi na Manaswara wanatupiga sisi kwa vita baridi. Wanatupiga sisi kwa vita baridi. Vita baridi ni ipi? Ni mtu anakupiga kwa pigo ambalo wewe hudhani kama anakupiga. Sijui tunaelewana vizuri? Sasa hivi hakuna mtu atakuja nyumbani kwako kumfundisha mtoto wako matusi, hakuna. Utamfungia kwenye mageti, utapandisha geti mpaka huko, hakuna. Sasa hivi hakuna mtu atakuja nyumbani kwako physically, unamwona kabisa huyo anakuja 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 kuja kumfundisha mtoto wako juu ya mambo maovu na machafu, hakuna, hutomuona. Kama unasubiria kumwona adui anakuja kwa njia hiyo, basi mpaka siku unakufa hutomuona. Wenzetu wamekaa chini, wametengeneza mifumo na mitaala ya kumtenza nguvu mwanamama wa Kiislamu, kwa sababu wanafahamu uimara wa dini yetu, ustawi wa jamii zetu na familia zetu na maendeleo yetu yameshikwa na ninyi kina mama. Sasa hivi wamekuja na ajenda inayoitwa single mother. Sijui tunaelewana vizuri? Wamekuja na ajenda inayoitwa single mother. Huyu ni mtoto, lakini mimi nina uwezo wa kumlea huyu mtoto wangu huyu. Kwani anahitaji nini? Sasa anahitaji kwenda shule mtoto, nina uwezo wa kumsomesha skuli yoyote. Mimi mama yake nitamsomesha. Huyu mtoto anahitaji kuvaa huyu, mimi mama yake na uwezo wa kumvisha vizuri. Huyu mtoto anahitaji kula huyu, mimi nina uwezo wa kumlisha. Wakina mama wa Kiislamu maal asaf wameaminishwa kwamba wana uwezo wa kuzilea familia zao wao kama wao. Kinachotokea sasa, ndio ile ambayo nilikuwa nasema vita tunayopigwa na kina mama wanatenzwa nguvu. Watoto wengi tulionao katika jamii zetu wamekosa malezi ambayo ni balanced, kwamba huku kuna baba na huku kuna mama. Mtoto akienda kwa baba anakutana na treatment ambayo ni ya ubua, ni ya kibaba. Akienda kwa mama anakutana na treatment ambayo ni ya mama. Kuna baadhi ya maeneo na mazingira mtoto anatakiwa akemewe kwa sauti ya kibaba, sio sauti ya kimama. Sijui tunaelewana vizuri.
Kuna kipindi hata mtoto wa kike anahitaji kupewa muongozo wa kibaba na sio muongozo wa kimama. Na Mwenyezi Mungu alivyomuumba baba yetu Adam, uwepo wake ulikosa balance mpaka alipompata mama yetu Hawa. Pale ndipo kila kitu kilipokuwa sawa sawa. Kinachokuja kutokea sasa mitaani kwetu, tunaanza kuvamiwa na wimbi kubwa la watoto wa masingo mani. Ni majanga. Mnaweza kudhani haya mambo yanajitokeza kibahati mbaya tu. Hii ni mifumo wenzetu wanaiweka, na kina mama tayari wanaanza kuzama humo. Simu hizi tulizo nazo, kuna kitu kinachoitwa globalization. Globalization ni utandawazi. Sawa sawa. Utandawazi maana yake nini? Zamani ili mimi niliyoko hapa Mbagala nielewe kinachojiri Mbezi, inanilazimu nitoke hapa niende Mbezi. Nikifika pale nijue kumbe kuna ajali imetokea, alafu nirudi Mbagala. Zamani ili nijue nini kimetokea Indonesia, natakiwa niende huko. Sasa hivi uko chumbani kwako, kwa kubofya bofya tu una uwezo wa kujua nini kinatokea sasa hivi Uingereza. Yule Mwingereza ana uwezo wa kujua nini kinatokea sasa hivi hapa. Kwa mfano, nitoe mfano. Tuna simu, tuna kamera, anaweza kuwa anarekodi vizuri na anarusha live kwa mfano. Tukitumia hiyo link tukashare na watu, maana yake yeyote atakayepata hiyo link kokote aliko, anao uwezo wa kutuona na kuwa sehemu ya huu muhadhara wetu. Utandawazi. Wakati utandawazi unakuja, sisi ni Waislamu, tuna sheria zetu za Kiislamu na tuna tamaduni zetu za Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu yuko chumbani peke yake, ana simu, yuko mitandaoni. Huko anapokuwa pale anaperuzi kwenda juu kurudi chini, atakutana na chochote, ana uwezo wa kukutana na chochote wakati wowote na chenye mandhari yoyote. Haya mambo how much, ni kwa kiasi gani sisi tunaya control haya na kuyaweka sawa sawa. Kuna baadhi ya vitu unaweza hata ukawa na mwenzako tu, hata kama ni mumeo, mkeo, baba, mama, akakwambia hebu nionyeshe kitu fulani huko mtandaoni. Niamini mimi, una uwezo kwanza kumkimbia mzee mara moja, uende sehemu ukakisearch, ukikipata ndo uje umuonyeshe. Kwa nini unaogopa kumuonyeshia pale? Kwa sababu hujui ukiingia huko utakutana na jambo gani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba aljannatu tahta aqdamil ummahat, Mtume alikuwa na maana hizo. Ndio wageni wetu. Kwa hiyo tuwakaribishe kidogo.
Ehe.
Ahlan, asalamu alaykum.
Asi yako hapa.
Vipi hali?
Asante.
Karibu huko bwana.
Kwenye kiti hicho ndio chako.
Vipi hali?
Mheshimiwa diwani kaa hapa hapa jirani. Tunakuja zile siku zenu zifike tumalize. Kaa hapo hapo.
Sheikh Msati, nadhani unaweza ukawatambulisha.
Eh. Ushaweka nukta yako eh?
Mimi Sheikh Nukta.
Katibu njoo hapa. Ah, huyu bwana anasogea huyu mwenye jambo lake na wenzake.
Ngoja nisogee hivi kidogo.
Njoo kae hapa kitiki. Kitiki. Weka pazuri tu kwa nukta yako.
Ngoja nifanye tu hivi.
Shaweka. Na
Ugeni, na ni ugeni adhimu, na kwa mantiki hii naomba nisimame kidogo, nitaendelea. Nisimame kidogo tuwape nafasi viongozi wetu. Hapa tuna mbunge wetu mtarajiwa, lakini pia hapa tuna mheshimiwa diwani wetu. Kwa hivyo naomba nisimame hapa kidogo, Sheikh Msati atakuja kutoa utambulisho na baada ya hapo tutaendelea inshallah. Sheikh, karibu.